Malaika wa mbingu wote wanashangilia, wanashangilia, furaha, wanashangilia, furaha, wote wanashangilia.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Ni maneno ya utangulizi katika misa ya mchana ya Pasaka. Kwa waliofanya kazi na watoto watakubaliana nami kama unataka kubaini ukweli wa jambo fulani ambalo mtoto amekuambia, daima huwa wanapenda kutumia hilo neno moja mara mbili. Kwa mfano, nimemuona kweli kweli. Hapo mnabaini kisahihi ya kwamba huyo mtoto ni kwamba anasema ukweli. Ni vidokezo gani ambavyo vitakavyotufanya tuamini ya kwamba Kristo ni mfufuka ama Kristo alifufuka? Katika maandiko matakatifu tuna vingi vingi vya kuangazia, lakini nipende kutaja vichache. La kwanza, kaburi limekutwa tupu.
Kama Injili inavyosimulia, Injili ya Yohane. Na ni dhahiri ya kwamba kulikuta likiwa tupu sio kielelezo ama kidokezo ya kwamba Kristo amefufuka. Tunapomwangalia Maria Magdalene alipofika asubuhi na mapema, amekuta kaburi likiwa tupu, akawa amemtokewa na Kristo mfufuka, ambaye akidhani ya kwamba ni mtunza shamba, na hatimaye anamwambia, hebu nielezee, wamempeleka wapi? Wamemchukua, wamempeleka wapi? Injili kidogo ya Yohana inatudokezea ya kwamba wanafunzi wanapofika kaburini ni kwamba wamekuta vile vitambaa alivyokuwa amefungwa vimezongazongwa, cha kichwa kichwani na cha kiuno ni kwamba wakakikuta kiunoni. Mtakatifu Petro kidogo ndiye anayedokeza hali halisi anapoyanukuu maneno ya mtunzi wa Zaburi sura ya 16 aya ya 8 hadi 10. Mwandishi wa Zaburi akiwa anamuomba Mungu asiuache mwili wake kudhurika ama kuoza. Ilisadikika tangia jadi ya kwamba haya yalikuwa ni maneno ya Daudi, lakini Daudi kaburi lake lilifahamika fika na tena kafahamika ya kwamba kafa. Kwa hivyo mwili wake ulipata kuoza. Na kwa kuwa Agano la Kale ni kwamba inamwelekea Kristo, ndio maana ikasadikika haya maneno yalikuwa yanamwashiria Kristo aliye mfalme wa ukoo wa Daudi, ambaye ni kwamba mwili wake hukuoza. Kuoza ni dhahiri, kulikuwa kunaonyesha dhahiri ya kwamba mauti yameshinda uzima, lakini swala nzima la kufufuka, kutooza, basi uzima umeshinda mauti. La pili, kidokezo cha pili, Maria Magdalena akawa wa kwanza kumuona Kristo mfufuka. Kwa mila na desturi za Wayahudi, mwanamke ni kwamba alikuwa hana hadhi yoyote. Na tunapochambua maandiko matakatifu, hata Agano la Kale, hata kipindi cha Kristo mwenyewe, ni kwamba katika vikanisa visinagogi ni kwamba mwanamke alikuwa anatengwa mbali. Waliokuwa wanakaribia maeneo matakatifu ni wanaume. Kwa hivyo swala nzima la Kristo mfufuka kumtokea Maria Magdalene mwanamke lilikuwa ni jambo ngeni mno na lilienda kinyume na mantiki ya Wayahudi. Hivyo basi kutokewa mwanamke lilikuwa ni jambo jipya. Angetokewa mwanaume labda lingeonekana ni swala nzima tu la kawaida, lakini kutokewa kwa mwanamke basi likaonekana ni tukio jipya, tukio ambalo sio la kudunishwa. La tatu ni ujasiri wa mitume. Katika maandiko matakatifu tunaona bayana ya kwamba Kristo alipokuwa katika shamba la Getsemane na waskari wanapokuja kumkamata, ni kwamba wanafunzi wote wakawa wamemkimbia, isipokuwa wale wachache ambao huwa tunawasikia walimfuata mpaka pale Kalvari. Kawa chini ya msalaba wanawake wachache na yule mwanafunzi ambaye Kristo aliyempenda. Petro alijitahidi kiasi, lakini alipofika Pretoria ni kwamba akawa anaulizwa maswali, hatimaye kamfika mwisho na hatimaye akawa amemkana Kristo na hatimaye kumwacha. Lakini hofu ilitanda, manake aliposulubiwa Kristo wanafunzi wasijue ni lipi la kufanya, na ndiyo maana wakawa mafichoni kwa muda.
kwa hofu ya Wayahudi. Baada ya ufufuko wake Kristo, Kristo alipenda kujidhihirisha kwa wanafunzi, na kuhudhirika kwake wakapata ujasiri. Na Matendo ya Mtume huwa inaonyesha wazi bayana jinsi gani walivyopata ule ujasiri wa kulitangaza, kushuhudia lile kweli na kutangaza Kristo mfufuka. La nne ni tamaduni za Wayahudi ni kwamba hamna kitu ambacho kingekuja kuingilia kati na kuchukua nafasi ya Sabato. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu ni kwamba walikuwa makini sana katika swala nzima la Sabato. Lakini hili tukio lilikuwa ni kubwa mno mpaka likahamisha ama likachukua nafasi ya Sabato kiasi cha kwamba watu wengi wakawa wamekimbilia hii dini mpya na wakaacha dini ambao walikuwa wameizoea tangia jadi. Basi kwa hayo machache huenda labda tukaamini ya kwamba Kristo ni mfufuka. Lakini tunaweza tukajiuliza, hili tukio ni tukio la kale? Ingawaje hili swali ni kwamba nitakuja kulijibu baadaye. Emeriti Papa Benedikti muda mwingi alikuwa anatukumbusheni ya kwamba tunapoadhimisha sikukuu ya Pasaka ni kwamba ni uumbaji upya, tunaumbwa upya. Na ndicho kitu ambacho tumekumbusheni katika kipindi cha Kwaresma, ambacho kilikuwa kinatukumbusha ya kwamba sote tumeasi na tukatoka patakatifu pake Mungu. Hamna mtu ambaye hajaasi. Kwingineko mtunzi wa Zaburi huwa anatuambia kwamba kama Mungu angehesabu maovu yetu ni kwamba hamna ambaye angelisimama. Kwa hivyo ni kwamba liandaliwa kiasi cha kwamba sasa tuanze upya na tuanze upya naye Kristo katika adhimisho la Pasaka. Kristo ni mshindi, ameyashinda mauti, na kama utangulizi wa pili katika adhimisho la sikukuu ya mchana ya Pasaka inavyosema, amefufuka na angali pamoja nasi. Hivyo basi tuna kila sababu ya kujiuliza na kutafakari katika kipindi hiki. Hofu imetanda. Manake Papa Francis daima huwa anatukumbusha kwamba kile ambacho tunachokisoma katika maandiko matakatifu ni kwamba kinapaswa kuwa na maana katika maisha yetu, tukifanyie kazi. Tuna kila sababu ya kujiuliza na kutafakari katika kipindi hiki. Hofu imetanda kwa sababu ya ugonjwa COVID 19 ama corona kama wanavyo ufahamu. Ufufuko wake Kristo una maana gani kwetu? Pasaka ina maana gani kwetu? Kumbukeni hapo awali Kristo alipokuwa na wale wanafunzi watatu katika ule mlima Tabor, anaposhuka na anapowaelezea kwamba mwana wa mtu ni kwamba atakuja kuteswa, atauawa na hatimaye atafufuka siku ya tatu, wanajiuliza, hivi kufufuka kuna maana gani? Anamaanisha nini swala nzima la kufufuka? Na sisi tunajiuliza ya kwamba ufufuko ama adhimisho la Pasaka lina maana gani kwetu? Ama Pasaka inatukumbusheni nini? Kule Philippines ni maeneo ambayo huwa nakumbwa na dhoruba za kila aina na niseme vimbunga vya kila aina. Na katika jimbo moja likawa limekumbwa na kibunga ambacho kilileta maafa makubwa mno. Kardinali wa Manila ambaye alikuwa ni askofu hapo awali katika lile jimbo akatafuta nafasi ya kwenda kuwatembelea angalau kuwafariji. Na alipofika ni kweli maafa yalikuwa ni makubwa, watu wamepoteza uhai, manyumba yamebomolewa.
wengine wamekosa makazi. Basi akashiriki nao misa katika kathedrali ambayo tena nayo ilikuwa haina paa. Na akiwa anaadhimisha, anavyosimulia ni kwamba ameangalia juu akaona wingu linajikusanya, akawa na wasiwasi kidogo, lakini Mungu ni mwema, ni kwamba mvua haikunyesha wakati ule. Lakini katika swala nzima la kujadiliana na wale waumini na hasa mwalimu wa dini katekista ambaye alikuwa anamfahamu tangia siku nyingi, akawa anamuuliza, hivi mwaka huu hii Krismasi ya kwenu nyinyi mnaionaje? Itakuwaje? Na mwalimu akawa ametafakari kidogo, akawa katika ukimya, katafakari. Hatimaye anamwambia Baba Kardinali ni kwamba Krismasi itakuwa ni nzuri, itakuwa ni safi. Sasa hivi ndio tumefahamu maana halisi ya adhimisho la Krismasi. Na kardinali akapatwa na bumbwazi. Huyu katekista amekipata nini ambacho mimi sijakipata? Amekifahamu nini ambacho mimi sijakifahamu? Nidiriki kusema ndugu zangu ya kwamba katika kipindi hiki ambacho kuna hofu nyingi kwa sababu ya hili janga, sasa ndiyo tutaifahamu maana halisi ya Pasaka. Kristo amefufuka, ni kwamba ametoka kaburini, ameyashinda mauti. Nikiangalia hali halisi, nadiriki kusema wazi ya kwamba hii ndiyo ilikuwa ni fursa, ama kutokana na janga hili ni fursa ya kwamba tutaitambua Pasaka. Kristo ni mfufuka, hayumo kaburini. Kristo ni mshindi. Mauti ya mtawalio mwanadamu, Kristo ni mweza. Labda swali lingine ambalo tunaweza tukajiuliza, sisi tunashirikiji huu uweza? Maadhimisho ya mkesha wa Pasaka huwa tunaalikweni kuwabatiza wakatekumeni walioandaliwa. Pia na sisi tuliobatizwa tunanyunyiziwa maji ya baraka na kualikwa kurudia ahadi za ubatizo. Mtakatifu Paulo anatukumbusheni, tunapobatizwa tunazikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja naye. Ufufuko ni ishara ya ushindi. Hivyo basi katika hili swala tunapojifungamanisha naye Kristo, tunashiriki ushindi wa Kristo. Tuwe waaminifu katika imani yetu, tutashinda mauti. Tumsifu Yesu Kristo.
Kweli amefufuka. Malaika wa mbingu, wote wanashangilia. Mwokozi wa dunia, kweli amefufuka. Malaika wa mbingu, wote wanashangilia. Wanashangilia, wanashangilia, wote wanashangilia.
Wote wanashangilia, wanashangilia, furaha, wanashangilia, furaha, wote wanashangilia.